Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kunisikiliza katika pembe za ulimwengu huu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Siku zile aliondokea Yohana akihubiri katika nyika ya Uyahudi, akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nami ninahimiza na kusisitiza kwamba yawapasa mzae matunda yapatikanao toba, kwa maana hasira ya Bwana kali haikugeuka na kuiacha dunia mpaka hivi sasa. Na kichwa cha somo la leo ni utimilifu wa kipindi nilichosema kilichopita miaka miwili, na moja kwa moja leo ni utimilifu wa yale ambayo katika takribani miaka miwili imepita, ambapo nilitoa somo linalosema mwanakondoo azifungua moja ya zile mihuri zake saba. Hivyo leo nimekuja mahali hapa ili kuelezea muhuri wa sita ambao ni sehemu ya mihuri saba ambayo mwanakondoo alipoifungua ndipo utaona matetemeko yanatokea kama vile magharibi mwa China, huko Sichuan, Indonesia, Philippines, Afghanistan, Japani, Mexico na kadhalika. Hivyo kichwa cha somo kimesimamia matetemeko unayoyaona ni utimilifu wa muhuri wa sita aliyoufungua mwanakondoo, na hayo ndiyo mapigo saba ambayo yameanza kutimilika hivi sasa. Hebu tuone uthibitisho wa kimaandiko katika hichi kitabu kitakatifu cha Ufunuo 6 na ule mstari wa 12. Hapa hebu tuone malaika huyu ama tuone muhuri huu wa sita ambao ni sehemu ya zile mihuri ambao mwanakondoo alizifungua. Hivyo ukirejea katika kipindi cha nyuma nilichokitoa takribani miaka miwili sasa imeshapita, utapata kwa undani zaidi tangu muhuri wa kwanza aliyofungua mwanakondoo mpaka muhuri wa saba. Lakini leo naongelea muhuri wa sita ambao ni utimilifu ambao mwanakondoo alipofungua muhuri huo ndipo matetemeko unayoyasikia kama China ambako yanatokea, Philippines, Mexico, Japan, Afghanistan na maeneo mengine. Hebu tuone utimilifu huo katika uthibitisho huo katika maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 12. Nami nikaona alipofungua muhuri wa sita. Nani huyu kafungua muhuri wa sita? Mwanakondoo. Na uthibitisho kwamba ni mwanakondoo amefungua, utakaporejea katika kipindi changu cha nyuma miaka miwili, ama nikirudi kidogo katika hichi kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri saba. Hivyo leo naongelea muhuri wa sita wa utimilifu wa Mungu kufungua muhuri huo, na ndiko matetemeko yanatokea. Ufunuo 6 mstari wa 12. Nami nikaona alipofungua muhuri wa sita, palikuwa na tetemeko la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa damu. Hivyo muhuri huu wa sita ambao umefunguliwa na mwanakondoo katika sehemu ya ile mihuri saba, huu ni utimilifu wa muhuri wa sita kwa kutokea kwa matetemeko. Na wakati huo kuna wakati utakuja jua litakuwa jeusi kama gunia la singa. Alafu kuna maeneo mengine ambao mwezi tayari umeshakuwa damu. Nikipata wakati mwingine nitakuja kuelezea juu ya nchi hizo ambayo tayari utimilifu wa mwezi kuwa damu umeshatimilika, lakini ni baada ya mwanakondoo kufungua mihuri yake saba, hivyo utimilifu wa muhuri wa sita umeshatimia. Hebu tuone tena uthibitisho huo wa muhuri huu katika kitabu hichi cha Ufunuo 11. Muhuri huu wa sita ambao umefunguliwa na sehemu ya mihuri saba, ambao muhuri wa sita umetimiliza matetemeko ambayo unayasikia katika maeneo na maeneo duniani. Katika kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 13. Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu 10 ya mji ikaanguka. Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu. Hivyo kuna wakati tunakoelekea kuna matetemeko yatatokea makubwa. Ukiangalia Afghanistan, kama nitaweza kukumbuka vizuri, wanadamu 1,000 kati ya Afghanistan ama Australia. Hivyo tunaona ni kiasi gani. Ukiangalia Indonesia, na hapo sio takwimu rasmi. Hivyo tunaona ni utimilifu wa muhuri wa sita aliofungua mwanakondoo juu ya matetemeko haya. Tunaomba uthibitisho mwingine wa kimaandiko wakati napoenda kutimiliza. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 16 na ule mstari wa 18 unaleta uthibitisho wa mwanakondoo kufungua sehemu ya zile mihuri saba. Huu ni muhuri wa sita wa utimilifu wa matetemeko. Katika kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Yohana 16 mstari wa 18. Tasoma kama ilivyoandikwa. Pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambao tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Hivyo wale wanaokabiliana na matetemeko haya moja kwa moja wanapata majibu kwamba matetemeko haya ambayo wanayapata hivi sasa kama Afghanistan, Mexico, China, na ukiangalia pia utaona pia namna gani ambavyo ninaelezea sehemu kama China huko pia Sichuan, Philippines, moja kwa moja matetemeko wanaokabiliana nayo ukiwauliza watapata kukupa majibu kwamba haya ni matetemeko ambao hayajawahi kutokea ya namna jinsi ambavyo matetemeko haya yanatokea. Na utaona kwamba ni namna gani miundombinu inavyoweza kuharibika na namna gani wanadamu wanapoteza maisha. Na tunaona kwamba wale waliosalia wakamtukuza Mungu, wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyeachilia sehemu ya muhuri wa matetemeko ambao ni muhuri wa sita. Lakini sijajua hawa wanaokabiliana na matetemeko haya wapo ambao wanatimiliza neno hili la kumtukuza Mungu kwa hofu ya kuingiwa na matetemeko haya. Yawapasa wahakikishe waliosalia si kwamba ni bora kuliko wale walioondolewa na matetemeko hayo. Ni jukumu la wale waliosalia waingiwe na hofu na wamtukuze Mungu wa mbinguni, na wajue kwamba ni wakati wa utimilifu wa maandiko matakatifu ambao ni sehemu ya utimilifu wa mwanakondoo kuzifungua zile mihuri zake saba, na muhuri wa kwanza ambao umefunguliwa wa mwanakondoo katika kile kitabu kilichokuwa kimeandikwa ndani na nyuma ni maombolezo na vilio na ole. Hivyo ole kwa wale ambao wanayaona matetemeko katika nchi hizi, nao wanaendelea na maovu, wanaendelea na machafu, wanaendelea na uzinzi, wanaendelea na uasherati, wakati bado sijatoa mihuri mingine ya utimilifu.
Hivyo kila kilichoandikwa katika Biblia chapata kutimilizwa, na utimilivu wake ama utimilifu au ukamilishaji wa yote yaliyoandikwa ni kwa majira na nyakati hizi za mwisho tunazoishi. Asomaye na afahamu, kila mmoja yampasa ageuke na kumlingana Mungu na kuyaishi maisha matakatifu, maana bado mihuri mingine ambayo nitaitoa nitakujuza juu ya utimilifu wa mihuri iliyosalia. Mungu akubariki, endelea kuishi kwa toba na msamaha, kwa maana hasira ya Bwana haikugeuka na kuiacha dunia, maana ni wakati wa utimilifu wa yale maandiko yaliyoandikwa. Amen.